Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba ambaye ametupa tena nafasi sana muda huu kwa ajili ya kutafakari hekaluni mwake. Ninakupongeza ambao umechukua muda na kusema ngoja nisikilize neno la Bwana muda huu asubuhi, mchana au hata jioni. Mungu wa mbinguni akukumbuke, akubariki sana. Jioni, saa wakati wa asubuhi au mchana ambao unasikiliza kipindi hiki, ninapenda somo ambalo litatuongoza kwa ajili ya tafakari ya muda huu linaitwa Baba nisaidie niishi hatima ya maisha yangu. Naomba uondoe ukengeufu. Nisaidie Bwana niishi hatima ya maisha yangu. Jinsi ya kuishi hatima ya maisha. Mpendwa, kulingana na maandiko, kabla hujazaliwa ulikuwepo. Hiyo lazima utambue, kwa sababu Mungu aliumba roho kabla ya mwili, kulingana na kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, lakini pia Mwanzo sura ya pili imeweka vizuri. Kwa roho yako ilikuwa mbinguni. Na ukitaka kunielewa vizuri, kuna mtu mmoja aliulizwa juzi, ilikuwa ni kichekesho lakini kinaleta maana ambayo napenda uielewe vizuri. Aliulizwa, natamani kwenda mbinguni, akasema nikafanya nini wakati nilikuwa huko? Akiwa na maana moja kwamba tayari yeye kabla hajawapo katika mwili kuzaliwa na mama yake na baba yake alikuwa bado yuko mbinguni. Roho za wanadamu ziliumbwa kabla ulimwengu haujaweza kuumbwa, kabla hakujakamilika kuonekana namna ya kimwili ya ulimwengu huu. Ndio maana mtumishi wa Mungu Yeremia, Mungu akamwambia, kabla hujatungwa tumboni kwa mama yako nalikufahamu kwamba utakuwa nabii wa mataifa. Lakini pia Yeremia 29:11-12 imeeleza vizuri pia kwamba najua mawazo nayowazia ni mawazo ya mema, sio mabaya, ya kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Kuna kitu Mungu ameweka ndani mwako ambacho ukijua kitabadilisha mtizamo na historia ya maisha yako. Mpendwa, akili zetu zinaingizwa vitu vingi na tunaona vitu kwa sababu ya kilichoingia katika akili zetu na tunaona kwa macho. Lakini natamani ukae nyuma siku moja au leo, step back a bit katika maisha, rudi nyuma kidogo hatua moja kabla hujaenda hatua ya pili, alafu jaribu kutafakari kama unatimiliza lile ambalo Mungu alikuwa amekusudia katika maisha yako. Adui ambaye anaitwa Shetani anachopambania kwako sio namna gani atakumaliza, namna gani atakuchanganya usijue hatima yako. Kabla hujazaliwa Mungu alijua unaenda wapi. Kabla hujaumbwa katika dunia Mungu alijua nini unatakiwa ufanye. Ndio maana Bwana Yesu akawaambia wanafunzi, angalieni ndege wa angani, hawapandi wala wavuni, lakini Bwana huwapatia mahitaji yote. Mathayo 6:33. Napenda sai uweze kutambua kwamba tunaenda kupiga kwenye maombi yatakayosaidia kuweza kupata neema ya macho ya kuona hatima ambayo Mungu amekusudia. Hakika hatuna budi kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake, na ndio maana hatuangamii. Mungu ni mwaminifu na wema wake juu yetu hakika ni mkuu sana. Maombi ya jioni leo, lengo lake kubwa ni kuweza kuomba kwa ajili ya kubadilisha historia, ili kwamba yale ya nyuma yamepita, ya kale yamepita, tuyagange yanayokuja. Maombi maalum kwa ajili ya kusema Baba, nisaidie nijue kusudi au nisiwe nje ya kusudi. Hakuna kitu kibaya duniani kama treni ikapita nje ya reli. Ukiwa katika reli, maisha yanakuwa mepesi. Ukiwa katika reli, kunakuwa hakuna struggle. Lakini watu wengi adui amewapitisha nje ya reli. Nilikuwa naongea na timu moja juzi, vijana ambao ni wa kiroho. Kaambia kuna mtu alitakiwa kuwa ni tabibu mkubwa, lakini bahati mbaya akati anazaliwa manesi wakashika kichwa vibaya, wakaondoa kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa. Mchezaji mkubwa ambaye akiwa na umri wa miaka 13 jamaa alimpiga ngwale, ikabidi wakati mguu waweke bandia. Nina maana vita kwa ajili ya hatima yako. Kuna jambo Mungu ameweka ndani mwako ambalo likifanikiwa, no more struggle, shida zote zinakuwa zimekwisha. Mpendwa, napenda utambue kwamba tu katika vita, na ushindi wa vita ambao tunapigana sio kwa watu ambao ni wavivu au waliokata tamaa. Hii ni kitu ambacho nasisitizwa na Roho ndani yangu nikwambie tena, never, never, never give up. Usikate tamaa. Kuna watu aina mbili katika vita ambao hawafai. Mtu ambaye anajiona ameshindwa tayari kabla hajaanza vita, na mtu ambaye amekata tamaa. Never give up. Amini kwamba iko siku Mungu atainuka, atakupa mlango wa kutoka katika jaribu au mapito ambayo unapitia. Basi tuende kwenye kuomba sai, ambapo tunahitaji nguvu ya kiroho, kwa maana nia kubwa ya Mungu ni kwamba yoyote atakayemwamini mwanake mpendwa Yesu Kristo aweze kubarikiwa kiroho, kimwili na hata kiafya. Sio mpango wa Mungu kutesa wanadamu, sio malengo ya Mungu kuona ukihangaika. Mungu anatamani ufike hatua useto. Mpendwa, watu wengi unaona wamenyang'anywa baraka zao, na ukitaka kunielewa vizuri, angalia historia wa Afrika ilivyokwenda, jinsi ambavyo ukiangalia sasa inatokea katika ulimwengu ambapo tunapata taarifa jinsi ambavyo viongozi wengi wa Afrika waliuawa kwa sababu walikuwa wanapigania haki zao. Sasa mimi sitaki kwenda kwenye siasa kwa sababu injili sio siasa. Na ndio maana Bwana Yesu alikuwa chini ya utawala wa Kirumi na hakusema kwamba anataka kupindua serikali ya Kirumi. Na ndio maana wanafunzi hawakumuelewa na wale wengine wakuu wa nchi, kwa sababu ufalme wake haukuwa chini dunia hii. Tunaangalia ufalme wa mbinguni ambao unakuja. Lakini Wakristo wengi au watu wengi, kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kimeibiwa na shetani. Biblia inasema kwamba nimeona jambo la ajabu katika uso wa nchi. Mhubiri, wakuu wanatembea kwa miguu, watumwa wamepanda farasi. Anasema ni jambo dunia haiwezi kuvumilia, lakini limetokea. Wale ambao wamemjua Kristo, ambao ni wana wa Mungu, ukuhani mtakatifu, taifa teule la Mungu, wanatembea kwa miguu. Lakini wale ambao wameamua kuishi kwa namna nyingine wanakwenda vizuri, kwa sababu wengi hawajui kama wameibiwa. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38 maandiko yanatuambia kwamba habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na nguvu, naye akaenda huku na kule akiponya wote walionewa na Ibilisi. Kuna mwonevu ambaye anaiba hatima za watu. Kuna mwonevu ambaye ananyang'anya hatima za watu, anaitwa Shetani. Tunapoenda katika maombi jioni leo, tunaenda kumvua shetani alichokiiba kwetu katika jina la Yesu. Tunaenda kurejesha kile ambacho Mungu alikusudia kwenye maisha yetu, na kwa namna hiyo utukufu wa Mungu utajidhihirisha katika kila hatua ya uhai wetu katika jina la Yesu. Neno kuu ambalo nitupa tafakari ya muda na wakati wa maombi ni kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 9. Maandiko yanasema, tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemamo kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje wakusujudu mbele za miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Ni muhimu ukatambua kwamba ni mpango wa Mungu shetani apige magoti. Iye changamoto, tatizo, magonjwa yapige magoti, lakini nahitaji uamue kuchukua hasira, chuki na kupambana na adui shetani ili kumwondoa kabisa katika jambo lolote ambalo analifanyia kazi kwenye maisha yako. Tuinuke, tuombe. Sema, Bwana Yesu Kristo, Mwokozi wangu, ninakusujudu na kubariki saa hii. Asante kwa ajili ya kupigwa kwako msalabani ambao imesababisha mimi kupata msamaha wa dhambi na ushindi. Baba, ninakushukuru kwa ahadi ya Roho Mtakatifu ambayo umetusaidia kuomba, ametutia nguvu hata kusipowezekana. E Roho Mtakatifu, ongeza neema yako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Holy Spirit, ewe Roho Mtakatifu, ongeza neema na nguvu yako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba upako kwa ajili ya mafunuo. Naomba ushike kichwa chako, sema: Baba, ninaomba upako kwa ajili ya mafunuo, shuka juu ya mtu wangu wa ndani sasa katika jina la Yesu. Upako kwa ajili ya mafunuo, shuka juu ya mtu wangu wa ndani sasa katika jina la Yesu. Upako wa mafunuo, shuka juu ya mtu wangu wa ndani sasa katika jina la Yesu. Upako kwa ajili ya hekima, shuka juu ya mtu wangu wa ndani sasa katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, fumbua macho yangu ya kiroho katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, fumbua macho yangu ya kiroho nipate kuona. E Bwana, sababisha malaika walioruhusiwa kunisaidia katika kazi yangu, katika biashara, katika huduma hii, wapokee moto na kuunguza kila adui wa maisha yangu na hatima yangu katika jina la Yesu. Nguvu yoyote ya giza inayozuia malaika waliotumwa kwa ajili yangu kufanya kazi, ewe nguvu ya giza unaizuia malaika, kufa katika jina la Yesu. Ewe mkono wa Mungu, anguka juu yangu sasa kwa ajili ya huduma na ulinzi katika jina la Yesu. E Bwana, naomba unitunze mimi, shughuli zangu, huduma yangu, familia yangu na wote katika mbawa zako katika jina la Yesu. Baba, nihifadhi kwenye mbawa zako, ukashusha uzima ndani yangu. E Bwana, kila mara maadui zangu wanapanga kunishambulia, ninaomba mipango ya adui yangu ikasambaratike katika jina la Yesu, na hekima yao ikaharibiwe kuwa ni ujinga katika jina la Yesu, na hekima ya adui zangu ikaharibiwe kuwa ni ujinga katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba kila mara adui anapofanya maamuzi ya kishetani kinyume changu, naomba kweli yako ikaniokoe sawasawa neno lako katika jina la Yesu. Naomba ule mkutano ambako jina langu linatajwa kwa uovu, moto wa Mungu kasambaratishe mkutano ule katika jina la Yesu. Chochote kilichomo ndani yangu ambacho kinaweza kumruhusu adui kuingia katika maisha yangu, ng'oka sasa kwa jina la Yesu. Baba, naomba moto kutoka mbinguni iwafuatilie na kuwafukuza watoto wa miujiza na wanawake waliotumwa kwangu kwa njia ya ndoto, kufa, kufa kwa jina la Yesu. Kifungo kutoka katika madhabahu ya shetani inamcheka Mungu wangu. Baba, naomba kifungo kutoka madhabahu ya shetani inamcheka Mungu wangu na wokovu wangu, ninaomba hiyo nguvu kufa katika jina la Yesu. Kila silaha ya kiroho iliyopangwa kunishambulia na ishambulike, iharibike sasa katika jina la Yesu. Irudi kwa aliyetuma, mwangamize aliyekutuma katika jina la Yesu. Nguvu ya kuleta habari zilizo njema ifunike maisha yangu ya kiroho katika jina la Yesu. Kila utabiri wa shetani juu ya maisha yangu sambaratika katika jina la Yesu. Baraka zangu zilizohifadhiwa kwenye chupa katika ulimwengu wa roho, ewe chupa, vunjika katika jina la Yesu. Baraka zangu zilizohesabiwa kwenye chungu katika ulimwengu wa roho, ewe chungu, vunjika katika jina la Yesu. Baba, ninaomba roho ya giza yoyote inayohamisha vipawa vyangu kupeleka kuzimu, kufa jioni leo, kufa asubuhi ya leo, kufa mchana huu katika jina la Yesu. Kila fulani iliyoipoteza ninairejeza kwa moto katika jina la Yesu. Kila upelelezi wa kishetani juu ya maisha yangu pofuka. Kila roho iliyotumwa kufuatilia maisha yangu pofuka katika jina la Yesu. E Bwana, inuka ukaiokoe hatima yangu na kutamba, bali nipate nguvu ya Roho Mtakatifu ili niweze kupaa na kuifikia hatima yangu. Baba, ondoa kutambaa, ninaomba neema ya kuweza kupaa katika jina la Yesu. Baba, ondoa kutambaa kufikia hatima yangu, naomba neema ya kuweza kupaa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba magonjwa yote ambayo yametumwa kuangamiza hatima yangu, ewe magonjwa, kufa katika jina la Yesu. E Mungu wangu, nakushukuru maana rehema zako na fadhili zako za dumu milele. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele.
Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane tena sana wakati mwingine kama huu kwa ajili ya kipindi cha kusonga mbele na kuwa na matumaini katika jina la Yesu. Asante Bwana. Amen. Mungu wa mbinguni apate kukubariki.